Actually, criteria ambayo imetumika kugawanya huu mradi katika sections kilomita 75, 140, 85, 85 ni kutokana na changamoto za utekelezaji wa huo mradi. Tunaita ni scope ya hiyo kazi na maana complexity na magnitude yake. Kile kipande cha kwanza, kwa nini tumesema ni kilomita 75? Ni kwa sababu kina changamoto nyingi. Kwanza ukiangalia geographically, kuna milima alafu kuna mito mingi imekatiza kutokana na geographical orientation yake, ni karibu na bahari, mito inaenda baharini. Kwa hiyo it is inevitable kwamba madaraja yatakuwa mengi na makalvati ya, pamoja na vile zile slope ambazo umeziona mountainous, kazi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ukiangalia ukubwa wa kazi unaweza kuwa unalingana na kilomita 140 section nyingine inayofuatia, sawa. Na section ya 140 ukiangalia hizo kilometers ilikuwa ni flat, ardhi ni flat, alafu ardhi ni nzuri sana, material kwa ajili ya ujenzi inapatikana kwa urahisi, hawatatoka mbali, lakini palikuwepo na changamoto ya maji. Hiyo swala hilo la maji wanalifahamu. Ukiangalia kwenye area ya Kiteto, wanasema ndio sehemu tu wanaweza wakaponea wakapata maji mazuri na safi salama kwa ajili ya kufanyia kazi, sababu sehemu nyingine wameangalia zile borrow pit, visima vya maji, kama watachimba maji ardhini utakuta mengine yana chumvi, maji ya chumvi huwa hayafai kwa ajili ya ujenzi. Sasa kambi kubwa sasa imependekezwa iwepo pale kwenye section ya kilomita 140 ambayo ni ya pili, eneo la Kiteto. Patawepo na kempu kubwa na mazingira ya pale. Kwa nini amechaguliwa iwepo kempu kubwa? Ni kwamba kuna supply ya power kwa urahisi, communication lines zipo kwa urahisi, alafu vile vile kama ni delivery ya goods, hiyo sehemu ni accessible vizuri zaidi kwa kupitia kwenye nani ya reli na barabara. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo, hiyo imeonekana ndio itakuwa ni kempu kubwa kuliko kempu zote hapa kwa mradi huu. Kwa hiyo vifaa vya ujenzi vitakavyokuwa vikiletwa vitaletwa kwanza pale, alafu vinaanza kupelekwa kwenye maeneo nyingine ambayo tumesema kuna kempu vile vile, zitakuwa na kempu main camp 4, alafu wanakuwa na satellite camps vile vile. Hizi zote ni strategy kwa ajili ya kuharakisha utekelezaji wa mradi. Hizo camp ambazo zimegawanywa nyingine satellite camp na main camp 4 zitakuwa zinajitegemea kwa ajili ya kutekeleza miradi sambamba na ile yenye main camp ya kilomita 140. Kwa hiyo tumeonyesha, na hapa ndio mwisho wa mradi sasa. Mkiangalia ni junction ya Arusha na Singida, barabara inaenda Arusha na Singida. Vile vile huku chini kuna vijiji wanaita ya tarafa ya Mgori huko chini, na huku ndio tumetokea kijiji cha mwisho Makiungu. Kwa hiyo hapa ndio tuna maki kama ni mwisho wa project yetu. Huu mradi mara ya kwanza kabla hatujatembelea tulikuwa tunafikiri labda pangekuwepo na complication nyingi katika utekelezaji wake, lakini sasa hivi tumetembelea, angalieni hali ya barabara tu yenyewe ilivyo. Ni gravel road, lakini mkandarasi tukapomaliza design nafikiri material nyingi ataipata kwenye alignment hii, sawa. Atapata material nyingi kwenye alignment, ataleta material kidogo tu ya kuongezea ili afikie zile tabaka zingine za lami, sub base na base course pamoja na wearing course. Umeona kuna miamba mingi hapa, kwa hiyo aggregate inaweza ikapatikana kwa urahisi. Changamoto tumesema ni kwenye maji tu, na kwenye maji wana mashine za kuchimba visima virefu. Wanakuja na mashine kwa ajili ya ujenzi wa madaraja. Kwa hiyo hizo mashine za kuchimba pile zinaweza zikachimba mashimo marefu wakapata maji ya kutosha. Na tutahamasisha wachimbe maeneo mengi, hata wakati wanaondoka hayo maeneo ambayo yalikuwa na uhaba wa maji yabaki yapate kutumiwa na community, watu ambao wanaishi maeneo hayo. Kwa hiyo tunaona huu mradi utatekelezeka kwa haraka sana, hauna changamoto kama miradi mingine ambayo tutaenda kuitembelea, mtaiona ya kutokea Morogoro kuelekea Songea, sawa. Tutapeleka kule, kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo sitazamii kama mkandarasi hapa atachukua muda mrefu, ule miezi 66 tuliompatia kukamilisha hii kazi. Nafikiri anaweza akatumia hata nusu wa muda huo kama yuko akijipanga vizuri. Kwa sababu kukamilisha kazi kwake kwa haraka ndio anapata faida zaidi. Na sisi tukiupata mradi haraka Tuko vile vile motivated, tumesema economic activity, tumeona watu walivyo na hamasa waone huu mradi unakamilika haraka maeneo ambayo mmepita. Mmesikia economic activities ambazo zinafanyika. Mmeona hata sehemu ambazo ni potential kwa ajili ya kilimo, madini, tumepita huko sehemu zote, mmeona hizo zote, na maana hazitumiki vizuri kwa sababu wamewaambia changamoto ni barabara. Kwa hiyo tutawahamasisha na wao najua wanajihamasisha wenyewe wakamilishe hii kazi mapema, tuanze kupata manufaa ya kiuchumi mapema zaidi wa jamii pamoja na wa taifa. Huu mradi maeneo mengi ambayo yamepita kwa kweli haitahitaji land acquisition. Tumepita na nyinyi mmeona. Ni maeneo machache tu ambayo yatakuwa na necessity ya kufanya land acquisition, ina maana kwa kufanya compensation, kuwalipa fidia waathirika wa mradi huu. Ni maeneo machache na tunatazamia pesa haitakuwa nyingi, haitakuwa changamoto. Na tumeshirikiana na institution nyingi, nyingi za serikali kuainisha hata kama kuna zile service lines ambazo ni public, namna ya kurelocate na tutashirikiana, na sio changamoto sana kwenye mambo ya land acquisition, mambo ya compensation, relocation of utilities. Umeona hizi ni barabara ambazo tunasema kama almost green field, zinapita maeneo ambayo hayako densely populated, lakini eventually kutokana na maeneo ambayo ni ya muhimu kiuchumi, tunategemea baadaye jamii kubwa itakuja na itakuwa densely populated kwa sababu ya matumizi ya ardhi yenyewe. Hii miradi ili kuhakikisha kwamba tunapata kwa ubora unaotakiwa na tunakamilisha kwa wakati. Sisi wenyewe licha ya kwamba tutakuwa na employers representative, msimamizi wa mradi kwa niaba ya serikali, tuna wahandisi kwenye kitengo changu cha miradi ya PPP na EPC plus financing ambayo wana ujuzi wa hali ya juu na uzoefu wa miaka mingi wa kusimamia miradi ya design and build ambayo inafanana almost na EPC engineering, procurement and construction. Wanafahamu hiyo vizuri zaidi. Timu ambayo tumepanga vile vile ya usimamizi kwa niaba ya serikali ambayo itapatikana, bado tunakamilisha taratibu hizo. Kwa kweli tumeiwekea masharti au terms of reference ambazo lazima tutapata wahandisi bora waliobobea kwenye design kwanza, sababu mambo yote yanaanzia na design. Kitu kikubwa ambacho kina guide design yetu huwa ni traffic ambayo inapita kwenye barabara zetu. Sasa ukikosea kufanya estimate ya hiyo traffic inaweza ikakusababisha ukapata substandard design. Kwa hiyo inatakiwa wawepo professionals kwa ajili ya kufanya traffic projection kwanza kabla ya kuanza mambo ya design. Mambo ya design mengine, madaraja ni unapo survey unaenda unaangalia aina ya udongo, unaangalia msingi wa asili ukoje na nini, na unaanza kudesign materials mengine. Lakini kitu kikubwa ni ule mzigo ambao unapita. Sasa labda niseme katika kudesign au tuna vitu viwili vikubwa. Kitu cha kwanza tunaitwa ultimate limit state na serviceability limit state. Hivi ndi parameter ambazo ni very fundamental. Kwa ultimate limit state na maana uwezo wa barabara kuhimili mzigo, kitu cha kwanza hicho, sawa, uwezo. Kwa hiyo utapiga mahesabu hakikisha ule mzigo unayepita kwanza barabara inaweza kuhimili. Cha pili hicho ni serviceability limit state, kwa lugha nyingine wanasema durability, uwezo wa barabara kuweza kuishi kwa muda mrefu ukitoa huduma hiyo hiyo na kuweza kubeba mzigo, sawa. Kwa hiyo haya ni mahesabu ambayo huwa yanapigwa, yanahitaji utaalamu kidogo wa muda mrefu tu. Wengine wamesoma miaka 4, mimi nisoma miaka 7, nasomea masomo haya ya civil engineering. Kwa hiyo tuna utaalamu ambao tunaofanya, tunapiga mahesabu na kuambia kabisa kwamba hii barabara inaweza ikakaa muda huu, inaweza ikabeba mzigo huu. Ukikosea hayo mahesabu, hata kama ukitekeleza vizuri kwa kufuata design, unaweza barabara isidumu. Kwa hiyo sisi tumejipanga katika maeneo haya. Kwanza tuna knowledge ya kutosha, tutachukua hawa ma employers representatives ambao ni wazuri. Tumetoa nani ya terms of reference ambazo kwa kweli niseme ni tough wao kuweza kuzifikia. Watatuletea wahandisi ambao ni wazuri katika kusimamia hilo. Labda niongelee jingine tena. Pamoja na hayo tunaangalia long term. Tunataka tuijengee nchi yetu uwezo, tuwe na wataalamu wazalendo wa ndani ambaye hata hawa wataalamu wageni wakiondoka, Anyway, tunataka kutekeleza miradi kwa gharama nafuu kwa sababu mishahara yao huwa sio mikubwa sana, alafu vile vile wanakuwa na uzalendo, sawa, wanakuwa uzalendo kwa nani? Kwa hiyo tumetoa masharti katika kila employer representative au tuseme consultant atakapokuwa analeta proposal yake lazima a propose minimum ya graduates 8, sawa, na tupatie program namna ya kuwatumia, atawaajiri na sisi tutakuwa tunafuatilia jinsi anavyowatumia, kama kuwatumia kwake kuna waachia na wao ujuzi, utaalamu ambao utabaki nchini. Kwa hiyo haya tunafanya ni mambo ya long term, ni masharti. Kwa hiyo hii itatusaidia vile vile kupunguza wimbi la graduates wasio na ajira mitaani. Na hili tumepropose kwetu TANROADS, tutakuwa tunafanya kwa miradi mingine inayofuatia vile vile. Kwa hiyo na tulikuwa tunasisitiza vile vile institutions zingine zituige ili tupunguze wimbi la graduates ambao wanazagaa mitaani hawana ajira. Hii tumefanya kwa services pamoja na hawa wakandarasi. Hawa wakandarasi hawa tumewapatia zaidi. Tumesema at least 12 kila section. Section hii hapa kwa mfano tumeona kilomita 85 85, tunataka wawepo graduates 12 12 kwenye hayo, sawa eh? Kwa mradi mwingi mpaka mwisho watakuwepo wengi. Kwa hiyo watakuwa wanapatia kazi wanafanya physically, na wakati huo wahakikishe kwamba wanaendelea kuwapatia utaalamu ili hata wao wakiondoka wao watabaki wasema hii barabara ilijengwa hivi, hapa walifanya mix design ya asphalt concrete hivi, hii walifanya modifier na nini. Huo utaalamu unabaki nchini. Kwa hiyo at the same time tutakuwa tunapunguza wimbi la graduates ambayo hawana ajira. Kwa hiyo ili na Mheshimiwa Waziri aliwahi kuwatangazia graduates wajiandae sasa, na wameshasikia kwamba wakandarasi wamesaini mikataba, waanze kuapproach kwa ajili ya hilo, na sisi tunawaambia wawatafute. Kama wahandisi graduates wamejirejista kwa Engineers Registration Board, hawa watakuwa wanaenda moja kwa moja Engineers Registration Board kutafuta majina ya wataalamu ambao wamegraduate hivi sasa. Kwa kweli tumshukuru sana na tumpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuamua kutekeleza hii miradi mingi, kuunganisha maeneo yenye mikakati mizuri ya kiuchumi ambayo yalikuwa hayachangii kabla ya hapa katika pato la taifa, na vile vile ina maana kusuppress ile growth ya uchumi wa taifa letu. Kwa kufanya hivi ina maana tutachochea kukua kwa uchumi wa taifa letu kwa kasi sana. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuchukua uamuzi huu, ni uamuzi sahihi, mimi naunga mkono na tupongeze basi na wale wanayetekeleza maono yake, waziri wetu wa ujenzi na uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa vile vile kwa kuwa amelipokea vizuri na amelisukuma hili swala vizuri, amelisimamia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba mikataba hii 7 inasainiwa haraka zaidi. Ni yeye amekuwa anatusukuma, sisi ni watendaji na sisi tumekuwa tunamtii yeye kuhakikisha kwamba tuna malengo ya taifa letu na maono ya taifa letu yanafikiwa kwa haraka zaidi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Tunatakiwa tupige hatua, angalau tuongee kwa mbali na wenzetu. Wenzetu sasa hivi hata ukisema hey hawakusikii, sawa? At least tunatakiwa tukimbie sasa pale walipo, tuongee watusikie, baadaye tuongee lugha moja na wao.